Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, unaweza ukasema kwamba let love lead. Hiyo ndo hashtag ambayo unaweza kuitumia kwa sasa, na kikubwa ambacho kinaweza kukufanya kuweza kutumia hashtag ya namna hiyo ni kile ambacho amekiposti mwanadada Hamisa Mobeto kupitia Insta story yake, na baadaye ikampelekea kuweza kufuta kile ambacho alikuwa amekiposti. Na nataka nikupe tu nafasi ya kufahamu kile ambacho alikuwa amekiposti kwa sisi ambao tulipata nafasi ya kuweza kuona kwa mara ya kwanza the time ambayo anaweka. Unajua it's been a while sasa Hamisa Mobeto hatujafahamu yuko kwenye kapo gani na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kama utakumbuka vizuri last time alikuwa anaripotiwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini baadaye ni kwamba kama pepo likaingia hapo katikati na kila mmoja kuamua kuchukua time yake. Sasa story ni kwamba leo amemposti picha ya jamaa ambaye inasemekana ndo mtu ambaye ana date naye kwa sasa, na ni jamaa ambaye sura yake haijawa ngeni sana kwa baadhi ya watu kwa sababu ni sura ambayo inaonyesha ni mpya, lakini pia hata location ya sehemu ambayo picha imechukuliwa pia si Bongo kama ambavyo raia wanafahamu kwamba Hamisa anaishi Bongo, lakini Hamisa kwenye tour zake ambazo alikuwa anafanya kipande cha Marekani, nafikirika kwamba ndo picha hiyo imechukuliwa pia. Kwa maana hiyo jamaa inavyoonyesha ni kutoka Marekani na si Tanzania kama ambavyo raia wengi walikuwa wanaweza kufikiria. Ni picha ya jamaa ambayo inaonekana yuko kama like hotel hivi, nyuma yake kunaonekana kama wazungu wazungu ambao wanaendelea na movement zao, na amesindikiza na kiemoji cha kopa ambacho kinaonekana, na hii inaonyesha moja kwa moja ni kwamba hiyo ndo sehemu labda ambayo ameizimikia kwa sasa, na ndio maana ameamua kuweka wazi kupitia Insta story yake, lakini hajaisindikiza na maneno yoyote yale zaidi ya emoji hiyo ya kikopa, yani kilove, kimaanisha upendo pia. So baadhi ya watu moja kwa moja wakasindikiza na maneno kwamba let love lead, kwa sababu inawezekana amekuwa single kwa muda mrefu, so ameona si vibaya kuweza kuwa kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Nataka nikupe tu nafasi ya kufahamu kwamba Hamisa Mobeto mpaka sasa ni mama wa watoto wawili. Mama wa mtoto wa kwanza anaitwa Fantas, by the way, alipata na moja wa wamiliki wa vituo vya radio pamoja na television Bongo, anafahamika kama Majizo. Lakini mtoto wa pili ni ambaye amempata na star muziki wa Bongo Flava Nasib Abdullah almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye anafahamika kama Dylan pia, au vipi? Na baada ya kuposti picha ya jamaa huyu ambaye ana muonekano mzuri kwa jinsi ambavyo raia wanasifia, nimeona comments nyingi sana. Heartless Kate amesema better than Diamond, lakini Quintas Mercy amesema is a snack a wool mill Hamisa and hot surprises though, hivyo ndo ambavyo ameandika Quinta Mess. Lakini official Katotoli amesema da nice, lakini anasema anaitwa Nurat Maid amesema da huyo ameshapita naye lazima bwana, au vipi? Lakini pia nimeona comment ya Zai Dudu amesema kweli tena ye kama amezuzuka na uhandsome itakula kwake, amuulize Lina. Lakini anaitwa Kid Awabin amesema hey, huyu jamaa ndo nani tena? Yani is like kama hajajua ni nani ambaye amewekwa na bidada kuitwa Hamisa Mobeto. Lakini Nina Junior amesema mzuri, ila hawa wanakuaga kula kulala tu. Lakini Beckham Mobeto amesema shoga yangu HB wa Marekani huyo. Anaitwa Mamlincho amesema akashapata danga jipya huyo. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo zimejitokeza baada ya raia kuona ile picha ambayo ameiposti Hamisa Mobeto kupitia Insta story yake, lakini baadaye nimejaribu kuangalia ili niweze kuangalia kama nitaiona pia, lakini ni post ambayo haipo tena kwenye Insta story yake, ikiwa na maana kwamba tayari ameshaitoa. Nafikiri ni kutokana na zile comments ambazo zimekuwa nyingi zikimiminika baada ya raia kuona hiyo picha. So for any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, kwa sababu Hamisa Mobeto hajasema lolote kuhusu picha hiyo ambayo ameiposti. So baadhi ya watu tu wanajaribu kujumlisha matukio kwamba inawezekana ndo akawa new bay in town au ni mshikaji tu ameamua kumposti kujaribu kutafuta tension na vitu vingine kama hivyo. So dondosha comment yako hapo chini sehemu ya comment, tutaruka naye, itakuwa fresh sana. Lakini pia niseme asante kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu, endelea kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo pembeni, na tutakupa taarifa mbalimbali tunapopandisha story mpya.